Bongo Trendy TV.
Mziki wa Tanzania sasa hivi wasanii wana make money, yani kiukweli, yani zamani inawezekana walikuwa wanategemeaga show tu, lakini sasa hivi mtu anaweza kauza nyimbo yake labda Spotify huko kajumlisha na show hizi, wanapata kiasi fulani cha pesa.
No, nyingi.
Wanapata nyingi.
Yes.
Tumefikia level sasa hivi ya kuwa na mabilionea kwenye mziki wetu wa Tanzania, mpaka wengine kutamani kuwa na utajiri huo mziki wetu wa Tanzania.
Bilionea currency ipi sasa? Bilionea tunaongelea currency ipi? Tunaongea TZS, tunaongea USD.
Bilionea wa Kitanzania wa T-shirt.
Wa Kitanzania? Ah, no, wa T-shillings wasanii wengi ni mabilionaires. Bongo.
Kwa USD.
USD bado, USD bado. USD bado.
Eh?
Kwa sababu kama kina Mo wako kwenye 1 point something B net worth.
Yeah.
Wasanii wetu hawajafika huko, huko ni mbali sana. Lakini wasanii wetu kwenye sijui hizi B 10, B moja wako wengi sana.
Wanaweza. Yeah.
Kwani hamuoni hao magari wanaendesha, hao magari wanaendesha? Unajua wabongo, okay, kuna vitu ambavyo wasanii wetu wanafanya fanya kufeki feki. Lakini mwisho wa siku wasanii wengi sasa hivi wana magari ya zaidi ya milioni 100.
Wengi sasa hivi.
Wengi, hiyo unajua, hata wewe unajua.
Yeah, sure.
Wengi sana. Tena 100 ni ndogo. Yani 200, 300 wako wengi. Sasa wewe unafikiri wananunuaje hayo magari? Wananunuaje hayo magari? Kwa chupa za mafuta? Mziki.
Kutamani kuwa na ndoto ya kuwa bilionea, labda tajiri namba moja kwa mziki wetu huu Tanzania unavyouona wewe, tunaweza tukapata, tuseme tu in Africa, labda tuache kuzungumza about worldwide, in Africa, kwa huu mziki wetu unavyouona na uingizaji wa pesa, tunaweza tukatengeneza msanii mwenye hiyo value Tanzania hii?
Anaweza akachukua hizo hela kwa sababu kama nilivyokuambia sasa hivi contracts ambazo wana sign za distribution dola milioni 1, mimi najua kabisa kuna wasanii wamesign contracts za $1 million mpaka 4 million dollars za distribution.
Yeah. Yeah. Hapa hapa Tanzania.
Wapo hapa Tanzania. Ndio maana nakwambia kama huyo wa 4, that's almost 10B.
Yeah, sure.
Umeelewa? Lakini Mtanzania wa kawaida hawezi kuamini hicho kitu hata siku moja.
Oh.
Ndio maana mimi nawaambiaga wasanii msiongelee hizo hela kwa sababu Mtanzania wa kawaida his mind cannot even compute kwamba haiwezekani, uongo. Umeelewa? Wasanii wa siku hizi mimi naomba niwape taarifa. Ni wasanii ambao wanaenda kucheza kamari wanapoteza milioni 20. Anasema ah, bahati mbaya bwana, nitakuja tena kesho, kesho atapoteza milioni 40.
Oh.
Kesho kutwa atarudi atapoteza.
Wow, Bongo Flava.
Wawa, si wako kasino, kasino sizipo jamani, nendeni mtawakuta. Lakini mbongo wa kawaida hawezi kuamini kwamba hawa watu they make money. Hela, wanatengeneza hela. Yaani sio wasanii wetu sio waku kusema kwamba ni wakuwadharau A-list, eh? Hapana, hapana. They make a lot of money. Sema tu matumizi yao vile vile sasa. Ai, cha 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 cha. Msanii kama anaingiza milioni 100, matumizi milioni 400. Changamoto kubwa iko tu hapo.
Iko pale.
Show show.
Sure.
Show off, show off nyingi. Lakini the hela wanatengeneza. Hiyo ya kuwa bilionea wa USD sio kwa mziki, labda kama atawekeza kwenye biashara nyingine.
Biashara.
Kwa sababu you gotta remember mtu kama Mo au kina Bakhresa ambao wanauza fast moving consumer goods hizi, yani kama mikate, mafuta ya kupikia, you can be a billionaire.
Oh. Unaweza.
Kwa sababu nchi nzima sasa hivi hamna mtu anapika bila mafuta. Unaelewa? Ndio maana unaona hao wote ambao ni matajiri wana deal na bidhaa ambazo Mtanzania wa kawaida, angalia Bakhresa.
Lazima kwa siku akutane navyo.
Lazima vitumie kila siku. Ndio maana Bakhresa is a billionaire, Mo Dewji is a billionaire in USD. Umeelewa? Because biashara yao inauza bidhaa ambazo Mtanzania wa kawaida lazima atumie kila siku.
Si.
Lakini kwa mziki itakuwa ngumu. Labda ungekuwa China unafanya mziki China au India, kwa sababu kumbuka pale soko la wao tu it's over 1B.
Lina watu wengi.
Sasa sisi tuko wachache, sisi tuko 60 sijui milioni. Mtu kama Jackie Chan anatoaga album hivi, mnajua hicho? Anatoa album anauza nakala elfu milioni 7. He goes 7 times mpaka 20 times platinum. Msanii wa Ulaya sasa hivi akiuza platinums, yani two, double platinums, anaangusha mpaka pati.
Acha.
Lakini yeye kwa sababu soko lake ni China, A potential market of over a billion people, ni rahisi kutengeneza hela nyingi. Angalia actors wa kiume ambao wana hela zaidi hapa duniani kwenye top 5, nani yule Shah Rukh Khan yupo,
Yeah, sure.
umeelewa? Lakini ukienda Tanzania hapa wengi hawajui movie zake, ukienda Ulaya hamna mtu anajua, umeelewa? Lakini just because of that market yao pale, that's how much money he makes. Lakini yeye mwenyewe sidhani hajafika B, lakini wewe fikiria soko lake lilivyokuwa kubwa.
Okay.
Lakini kama sasa wewe una akili ya biashara, wasanii siku hizi umeona wameanza sasa, mimi ni mwanamuziki, naanzisha media, nitaanzisha maji, nitaanzisha hiki, nitafanya real estate, nitafanya.
Yeah.
Wana uwezo.
Wakubwa.
Usimkatishe mtu tamaa. Mungu, unajua sala na kazi inaweza ikakufikisha sehemu yote ambayo unataka. Of course watu watakucheka pale mwanzoni, unaelewa? Wewe unaweza ukasema leo hii hapa kwamba bana, mimi baada ya miaka 20 nitamiliki ndege, wakakucheka.
Kila
Lakini binadamu wengi wanashindwa kuelewa kwamba Mungu si yupo. Mungu yupo. Ukiweka nia na ukafanya kazi kwa bidii, haumtegemei binadamu wenzio, unamtegemea.
Mungu.
Sasa Mungu alishawahi kushindwa?
Ah, Mungu anaweza kila kitu.
Nionyeshe vita kwa mimi ambayo mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu.
Same to me.
Ndio maana yani mimi 100% I trust on God. Sihitaji hata kumuona mganga. Umeelewa? Sihitaji nguvu ya mganga. Mimi Mungu hajawahi kuniangusha mpaka leo na miaka 51.
Okay.
The Lord has never let me down. Umeelewa? Sawa, kuna saa nyingine unataka kitu fulani lakini Mungu anakupeleka sehemu nyingine, lakini unashangaa, yani huku ni afadhali kumbe kuliko hata ile.
Kuna nini?
So inawezekana kwa msanii wetu kuwa a billionaire.
Inawezekana.
Naweza nikakujibu. Wasanii wetu wengi wana miaka wako kwenye 25
Mpaka 30, 30 hapo.
mpaka 30. Sawa? That means they have easily 30 years kutafuta.
Tafuta tu.
By the time you're a billionaire unaweza kuwa na miaka 70, 80.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa msanii ambaye ana miaka tuseme 30 leo, muongezee 40 mingine, asiana 70 tu.
Yeah, sure.
Muongezee 60, nani miaka 50, ana 80. 80 ni umri wa kawaida.
Mungu akaja still.
Kwa hiyo usimkatishe mtu ambaye ana miaka 30 wakati ana 50 years kufanyia kazi ndoto yake. Ni Mungu tu amjalie uzima na afya.
So master.
Lakini kwa mimi sasa ukiongeza 50 kwangu ni 101. Huko sifiki.
Sawa, master, wasanii wa Tanzania unawapendelea sana.
Kwa hiyo nawapa maua kwa sababu ni wapambanaji.
Unawapa maua.
Wana matatizo yao lakini ni wapambanaji, afu wanaweza, afu wana uthubutu.
Sasa.
Niwakumbushe tu jamani, mwaka 1996 nimemaliza chuo nikarudi Tanzania. Msanii wa Kenya anakuwa anakuja hapa analipwa dola 2000 show. Msanii wetu apewi hata senti moja.
Wewe.
By 2000 msanii wetu anaweza akapata 50,000 kwa show. Wasanii wa Uganda na Kenya walikuwa wanakuja wanalipwa dola 4000, dola 5000. Haya, wasanii wetu walivyokuwa bishi, meza sasa hivi imefanya nini?
Huu muziki pinduka.
Achana na wasanii wetu, achana na Mtanzania bana.
Watu sema wana make money.
Umeelewa? Wana make money, wana make money kuliko sasa hivi wa Kenya na wasanii wa Uganda, mpaka kwenye endorsements.
Oh, sasa hivi.
Mpaka kwenye endorsement. Ndio maana unaona mimi nawaaminia.
Unaaminia. Kumbe zile dreams zao za kununua ma private jet na nini wanawezekana kazi nani?
Sasa kama una miaka 25 mpaka 30, it's possible. Unajua miaka 50 ni mingi. Hata 40, umeelewa? Hata 30 ni miaka mingi.
Yeah, sure.
40 years, kama wewe una 25, nikiongeza hapo it means you will only be 65, utakuwa na miaka 65.
Yeah, sure.
Lakini wewe kama ni mpambanaji, miaka 40 ni mingi sana. Mingi, mingi sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama kuna msanii ambaye ameamua kwamba atakuwa bilionea, inawezekana. Umri unamruhusu. Umri unamruhusu.
Wasanii wajitabilie makubwa.
Of course, you have to dream big. Kwani Dangote, yeye of course yeye familia yake kidogo ilikuwa iko vizuri. Lakini kuna mabilionaires wengi, si walianza from the village, yani ni watu kabisa wametoka kijijini.
Nitoe mfano mzuri kama marehemu Reginald Mengi. There was no my mommy my daddy. Hey, soma kitabu chake, hamna my mommy my daddy. Self-made, self-made kabisa.
Yeye mwenyewe kabisa.
Sema yeye alifikisha half a B za US kwenye Forbes, lakini kwenye Forbes unajua matajiri wanafichaga hela nyingi sana, kwa hiyo unaweza kuta ni zaidi ya hiyo.
Yeah, sasa hivi.
Sema ile ambayo ali kuideclare alifika half a B from zero.
Kama kunawezekana.
Narudia tena, from zero. Sasa leo msanii tayari anafanya contract za milioni 1 mpaka milioni 5, ana miaka 25 mpaka 30, eti unamkatisha tamaa about having a net worth of $1 billion baada ya miaka 40 50. Wewe huoni kabisa it doesn't make sense.
Nadhani ndugu wasanii, Master J inabidi mfanye namna yoyote ile kwa maua anayowapa. Master.
Akaunti yangu itakuwa kwenye bio wakipost.
Mtamtagi hapo.
Ah, ndo anatania. No, ndoto ya kila mtu iko valid. Wewe mwenyewe mpaka umefika hapa ulianza mbali.
Yeah, sure, kweli.
Umenielewa? Lakini mara nyingi binadamu wana ile tabia kwamba anakuangalia hapo uliko, anaangalia kule unakotaka kwenda, anaona kwamba wewe, anasahau kwamba it is God who enables you. Sio John, sio Peter, sio Musa, sio Hassan. It is God. Yeah.
Master, tumezungumza mambo mengi sana. Lolote lile ambalo utamani kuzungumza na watu. Kwanza ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi sasa kwenye ujenzi? Naamini pia wasanii sasa hivi wanataka watengeneze nyumba nzuri.
Sitaki.
Hebu yeyote ile ambayo utamani, bana fulani bana nikimtengenezea nyumba sasa hivi.
Sitaki. Sitaki.
Hamna kweli. Mimi ni shuhuda of course. Ni story ninazo. Yaani mara nyingi sana wanapozungumzia ujenzi, akina nani unapewa sana maua. Yaani ili nitakuja ni screenshot ni comment nena kuonesha.
Wasanii mimi naogopa sana.
Kwa nini?
Kwa sababu mkifarakana tu kidogo anaenda live. Biashara yako inakufa.
Star.
Hivi kweli master, wewe ndio kuniachia nyufa kama hizi?
Mami.
Brother, ana watu milioni 7. Yaani brother ujengi tena.
Ashakuharibia kila kitu.
Hapo wale ni watu, unajua ni watu wa mizuka. Kwa hiyo anaweza kaja huko bwana, kaja pale na hasira zake, mkagongana mawazo tu kidogo. Anatoka zake kwa nyufa live. Bwana. Amna jokes tu, bwana, jokes, jokes, jokes.
Lakini pia naamini utafanya nao kazi.
Kama akija, nitafanya kazi na nitalinda siri zenu.
Yeah,
Tutajenga kwa hiyo hiyo bei ya kawaida. Nyie nendeni mtangazeni bilioni 2, lakini tutajenga kwa 300, 400. Lakini nitalinda siri. Msio na wasiwasi, nitalinda. Yaani mimi mkiniambia kabisa master tunajenga kwa 500 hapa, lakini mimi naenda kusema bilioni 4. Mimi nitakaa kimya sasa, nitafanyaje?
Kwa faida ya watazamaji, last time niliulizwa sana kuhusu namba na unapatikana wapi pia, tunaambia nini watazamaji?
Waende tu kwenye page ya Instagram kuna kila kitu. MM Construction. Mungu wangu, nimesahau endo yangu, endo yetu. Wakiandika MM Construction underscore TZ, watakuta kuna namba, kuna nani ya WhatsApp, kibonani tu pale unaweza kuwasiliana.
Yeah, okay. Kila kitu. Kuna full details zinapatikana.
Kila kitu kinapatikana.
Bongo Trendy TV.